A'udhu billahi minash shaitani rajim. Mola wetu mtukufu katika aya nambari 24 kwenye sura hiyo anaeleza ya kwamba afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha innal ladhina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahumul huda ash-shaytanu sawwala lahum wa amla lahum. Hapa kwa hakika panazungumzwa watu maalum. Watu wenyewe walitia katika Uislamu kwa majina yao na kuonyesha baadhi ya vitendo ambavyo vitaonekana kwamba hawa ni Waislamu waliokuwa safi kabisa. Aya hii wanaguswa hasa wale ambao wanafiki, na wanafiki hawa si kwamba wale ambao walikuwa Maka tu, bali hata wale ambao tunaishi nao wanaingia katika aya hiyo, bali hata sisi ambao tunaingia misikitini na kusali, basi tunaingia kwenye aya hiyo kwa sababu aya yenyewe ni amun, imekusanya watu wote. Wal ibratu bil umum, na mazingatio kwenye sheria Mwenyezi Mungu hasa yanayogusa watu wote, la bi khususi sababi, haihusishwi kama labda pengine imeteremka kwa watu fulani, kwa hiyo wengine haiwahusu. Allahu tabaraka wa taala anaeleza kwamba afala yatadabbaruna alqur'ana, hivi kwa nini binadamu wengi hawaizingatii kabisa Qur'ani tukufu? Kisomo cha kimaajabu, kisomo cha miujiza. Mola wetu anashangaa inakuwa kuwaje mpaka ifikie wakati mtu anasomewa Qur'ani asizingatie kabisa, aondoke pale, aondoke mtupu kama alivyokwenda, akuondoka na lolote. Am ala qulubin, lakin sababu ipo, kumbe kwenye nyoyo zao, kwenye nyoyo aqfaluha, kuna makufuli, milango imefungwa, kwa maana maneno hayo hayapati kupenya katika nyoyo hizo, ndiyo maana watu waweze kufahamu. Inafikia wakati mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaufunga kabisa kabisa moyo wake, milango yote ya kuweza kupokea maneno ya kheri, basi milango hiyo Mwenyezi Mungu anaitia makufuli, anaifungilia mbali. Kwa namna hiyo haliwezi kupita jambo lolote la khairi ila labda maovu. Maovu yanapokelewa kwa haraka sana na kupendwa sana, lakini maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kabisa kabisa kupenya kwenye nyoyo ambazo Mwenyezi Mungu amefunga nyoyo hizo. Mwenyewe ameeleza katika sura Isra aya nambari 89 akasema kwamba walaqad sarrafna linnasi, kwa hakika tumebadilisha namna mbalimbali kwa watu, fi hadha alqurani, kuhusu kisomo hichi, min kulli mathal, tena kila mfano tukaweza kumpigia binadamu. Faaba, lakini wakakataa, aktharu nnasi, watu wengi wakakataa, illa kufura, labda kuingia katika ukafiri labda hapo. Lakini watu wengi kabisa kabisa wanakubali kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumkataa, kumkufuru, sherehe zake hawazitaki kabisa. Na katika sura Taha Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, waqad atainaka min ladunna dhikra, Kwa hakika tumekupa wewe Muhammad kutoka kwetu sisi ukumbusho. Man a'rada anhu fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, yoyote ambaye ataudharau ukumbusho huo atabeba mzigo mzito siku ya kiyama wa madhambi. Na katika upande mwingine akasema ya kwamba yoyote ambaye atamtawalisha shetani kumfanya ndiyo rafiki wake akampoteza katika mambo ya kheri, ama kwa hakika fasaa qarina, rafiki huyo anakuwa ni mbaya sana. Basi afala yatadabburuna alqur'ana, hivi inakuwaje mpaka binadamu anasomewa maneno Mwenyezi Mungu halafu hayazingatii? Inakuwa kwaje? Sababu ipo. Am ala qulubin, bal kwenye nyoyo aqfaluha, kuna makufuli ambayo Mwenyezi Mungu kaweka mazito sana. Ile kitendo cha kuwa binadamu hamkubali Mola wake, basi Mwenyezi Mungu anachokifanya anapiga makufuli katika moyo huo, hata ulinganiwe namna gani unakuwa husikii wala hukubali kabisa kabisa, kwa sababu Mwenyezi Mungu moyo tayari ashaufunga. Innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika ya wale ambao wamerejea nyuma kurudi katika Uislamu wakapenda mambo ya ukafiri, mambo ya unafiki, min ba'di ma tabayyana lahumul huda, baada ya kuwabainikia wao uongofu, baada ya kubainikiwa wao na njia iliyokuwa ya sawa. Ash-shaytanu, hilo siyo bure. Ile kitendo cha kwamba mtu ashalinganiwa katika mambo ya kheri halafu ukamuona kwamba anazama katika maovu, hilo jambo sio jambo la bure. Ashaitanu sawala lahum, shetani kawapambia hilo. Wa amla lahum, na kapuruzia muda kwamba muda upo, mtatubia baadaye. Kwa sasa unaweza kwenda katika mambo yako bana, wasikushughulishe kwa sababu muda upo, ndo kwanza upo kijana, hakadha. Ndo utawaona watu kike kiume, hususan waliokuwa vijana kike kiume, wanazama katika maovu, wanategemea kwamba akifika mtu kwenye utu uzima hapo tena ujana ushamtoka, ndo hapo tena atatafutwa, atakumbukwa yule muumbaji, atakumbukwa yule mwabudiwaji ambaye ni Allahu azza wa jalla. Dhalika, yamekuwa hayo, wamepoteza namna hiyo, biannahum, kwa sababu wao zimefungwa nyoyo zao kutiwa makufuli. Biannahum, kwa sababu watu hao, qalu, walisema maneno yafuatayo, lilladhina, walisema kuambia wale ambao karihu ma nazzala Allah, wamechukia yale ambayo Mwenyezi Mungu kayateremsha. Nani yao? Yani makafiri. Wanafiki walisema kuambia Mayahudi na Manasara pale Madina, sanuti'ukum fi ba'd al-amri, msiwe na wasiwasi nyinyi, takukubalini kwenye baadhi ya mambo. Iwapo labda hapa Muhammad atawatoa na kuwafukuza katika mji huu wa Madina, basi sisi tutakuwa pamoja na nyinyi, na kama labda pengine kutakuwa na mambo ya kwenda vitani, sisi tutawashawishi Waislamu, tutawashawishi waumini wasende, tutakuwa pamoja nao. Sisi tutatafuta sababu za kuweza kukaa, halafu tutawatia sababu nyingine waumini wasende katika vita hivyo. Sanuti'ukum fi ba'd al-amri, sisi tutakubali katika baadhi ya mambo. Na katika sura Al-Hashri Mwenyezi Mungu amesema, walisema wanafiki kuambia makafiri, la in ukhrijtum, kama mtafukuza hapa Madina, la nakhrujanna ma'akum, sisi tutatoka, tutamwachia Muhammad na mji wake atawale. Maana ametoka kwao Maka huko, amekuja hapa, kila kitu ni yeye tu. Basi la in ukhrijtum, kama mtafukuza hapa Madina, la nakhrujanna ma'akum, sisi tutatoka pamoja na nyinyi. Wala nuti'u fikum ahadan abadan, na sisi wala hatawatii hatamtii yoyote dhidi yenu, kwamba labda pengine wamekuja kutuuliza hapa makafiri wana njia gani, wamepanga mipango gani. Sisi hatutotoa siri aina yoyote kukuhujumuni nyinyi kabisa, tuko pamoja na nyinyi.
Ameyazungumza hayo Mwenyezi Mungu katika surati al-Baqara aliposema, wa idha khalau ila shayatinihim, wanapoenda kwa makohani wenza wao, qalu inna ma'akum, husema kwamba sisi tuko pamoja na nyinyi, innama nahnu mustaziun, sisi walioamini msione kwamba tunakwenda kule kusali kuhudhuria darsa mbele ya mtume, tunafanyia stizai tu na kuweza kupata siri angalau kuja kujipanga upya zaidi. Basi dhalika, yamepigwa makufuli nyoyo zao, biannahum qalu, kwa sababu hawakuwa wa kweli, walisema kuambia lilladhina karihu ma nazzala Allah, kuambia wale ambao wamechukia sheria aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, sanuti'ukum fi ba'd al-amri, msiwe na wasi, takukubalini sisi, tutawajengea hapa, tutakaribisha mitaani kwetu humu, tutawatii katika mambo yote, katika hatua zote ambazo wanapiga Uislamu, sisi tutakuwa pamoja na nyinyi kuwaweza kuwakalia hawa na tutakaribisha kwenye mitaa yetu. Wallahu ya'lamu israrahum, wao wanafanya vile, lakini Mwenyezi Mungu anajua bajeti zao, anajua siri zao, jinsi wanavyopanga na wao. Kwa nini? Wallahu a'lamu bi'a'daikum, na Mwenyezi Mungu yeye anajua kabisa maadui zenu Waislamu waumini, anawajua maadui zenu upande wa wanafiki na anajua maadui zenu upande wa makafiri. Mwenyezi Mungu anajua. Wakafa billahi waliyan wakafa billahi nasira, na inatosha kabisa Mwenyezi Mungu kuwa ni msimamizi wa waumini mambo yao, na ndio inatosha kabisa Mwenyezi Mungu yeye kuwa ndiye mwenye kuwanusuru waumini, hakuna mwingine. Tayib, basi innal ladhina irtaddu ala adbarihim, hakika wale ambao wamerejea kwenye ibada zao za kikafiri wakawa ni makafiri kwa sababu ya unafiki walionao. Ash-shaytanu sawwara min ba'di ma tabayyana lahum al-huda, baada ya kuwabainikia wao uongofu, baina ya kuwa mtu tayari ashapelekea kauli ya Mwenyezi Mungu, ashapelekewa kauli ya Mtume, ni kitu chenye thamani sana hicho, yeye anadharau kabisa, si bure. Ash-shaytanu sawwala lahum, shetani kawapambia maovu yao. Wa amla lahum, na akarifushia muda kwamba nyinyi baadaye mkisema kwamba muondoke hapa, mtakuja kupata mamlaka, mtakuwa ndio washindi, mtakuwa ndio mabwana wakubwa hapa, mtatawala vile ambavyo mnapenda nyinyi. Wamla lahum, karefushia muda, kapa matumaini. Hilo limekuwa kwa sababu qalu lilladhina karihu, walisema kuambia wale ambao wamechukia ma nazzala Allahu, yale ambao Mwenyezi Mungu akateremsha, sanuti'ukum fi ba'd al-amri walau annahum, lau kama wao wanafiki na makafiri, fa'alu ma yu'adhuna, walitekeleza lau kama wangali kubali wangali itikia yale ma yu'adhuna bihi, wanaowaidhiwa na Nabii Muhammadi, lakana khairan lahum, ingelikuwa ni bora kwao, wa ashadda tathbita, na ingelikuwa ni chombo kilichokuwa na nguvu katika kuthibitisha imani zao kumkubali Mwenyezi Mungu, lakini hawakuwa tayari. Wa idhan, na kama ingefanya hivyo Waislamu wanafik, la atainahum min ladunna ajran adhima, tungaliwapa kutoka kwetu sisi malipo makubwa, wala hadainahum, na tusingaliwaachie bure, tungaliwaongoza wao siratan mustaqima, njia ambayo imenyooka. Ikiwa huongozi katika njia iliyokuwa imenyooka kabisa, ni kwamba katika moyo wako kuna alama ya unafiki. Mwenyezi Mungu hakubali kabisa kukupa chombo hichi chenye thamani sana, wala hakihitaji labda pengine uwe na elimu nyingi. Hapana, ile kuweza kumkubali tu Mwenyezi Mungu, basi yeye anakumiminia tu. Fakaifa, Basi itakuwaje? Idha tawaffatuhumul malaikatu, watu hao wanafiki watakapofishwa na malakul mauti pamoja na wasaidizi wake malakul mauti huyo, yadribuna wujuhahum, watakuwa wanapiga kwenye nyuso zao, wa adbarahum, na kwenye migongo yao. Malakul mauti huku anatoa roho, anampiga munafiki na kafiri kwenye uso wake kwa kipigo cha kimalaika, kwa nguvu za kimalaika. Wa adbarahum, na pia hata kwenye migongo yao, basi watakuwa wanatandikwa viboko vibaya sana. Huku mnamtazama mwenzenu anababaika huku na huku, lakini kumbe mwenzenu bwana tabu anayoipata pale, anakula kipigo kikubwa cha kimalaika. Nyinyi mliopo pale hamwezi kuona habari hizo. Kilipo hichi cha kutandikwa viboko wakati anakufa mtu kitandani ni kilipo cha wale ambao wanafiki wasiomkubali Mwenyezi Mungu vizuri. Hawa kwa hakika kifo chao kinakuwa cha hatari sana, wanateseka sana, wanakula viboko sana kwenye nyuso zao, wanapigwa mtu mara aleko upande, akiwekwa huku malaika naye anamtandika viboko kwenye mgongo. Hakadha dhalika, yamekuwa hayo, wametandikwa viboko namna hivyo, biannahum, kwa sababu wao ittabau ma askhata Allah, wamefuata yalomkasirisha Allahu mola wetu mtukufu, wakarihu, na wakachukia kabisa kabisa ridwanahu, zile radhi zake, jinsi ya kumridhisha Mwenyezi Mungu wamechukia sana. Ila kitendo cha kuonekanika binadamu mtaani anamkubali Mwenyezi Mungu, hilo jambo kwa hakika wengi hawapendi, wanachukia sana. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu akabatilisha matendo yao, akaporomosha matendo yao kabisa kabisa, hakuna thawabu. Hii ndiyo faida ya kwa kila ambaye munafiki, si kwamba labda atakuwa yuko pale Maka tu au Madina tu, hapana. Hata kama yuko kwenye nchi hii akiwa yeye ni munafiki, atakapoondoka duniani kipigo atakachokipata kabla kwenda kaburini, basi anaondolewa hapa kwa kupigwa na malaika wakati anakufa, kwenye uso wake na kwenye mgongo wake anapigwa mtu kabisa kabisa, hajafika kaburini bado. Hicho ndio kipigo ambacho anakipata mtu. Tahadhar na jambo la unafiki, kuweza kujitia katika mambo ya Kiislamu, kumbe itikadi yako sivyo ilivyo. Unajia msikitini hapa, unakuja unaswali, pengine unasikiliza darasa hapa, lakini ukifikwa na jambo tu basi unamsahau Mwenyezi Mungu, unakwenda kwa uganga wa kienyeji, unakwenda kuabudia mizimu, irinzi, kitu gani, unamsahau kabisa kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaona kwamba yeye ana uwezo wa kukutatulia shida zako, unawaabudia wengine, lakini unakuja hapa unajitia kuabudu, unajitia kusali hakadha. Kilipo utakachokipata baada ya kufa au wakati unakufa, almalaikatu yadribuna wajhaka, malaika kazi watakaochukua watakutandika kwanza kabla kuingia kaburini, na ukifika kaburini bado Mwenyezi Mungu yuko na wewe. Wanakupiga malaika kwenye uso wako, kwenye mgongo wako, wanakutandika vizuri, halafu baadaye zitoke sanda sasa, zitoke sanda za lame kutoka motoni huko, unavishwa, hujafika kaburini bado. Ukifika kaburini ndo hasemeki mambo kwa hakika. Dhalika, anapata hayo mtu biannahum, kwa sababu wao ittabau ma askhata Allah, wamefuata bana binadamu yale mambo yaliyomchukiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kusikia habari kama hizi, haitofikia wakati tena kwa kupatikana Muislamu labda akakae pahala awaangalie wasanii jinsi wanavyodemka uwanjani, asikilize muziki, afuate piga ramli, aingie kwenye mabao, akae pahala acheze karata, ili mradi kwa hakika hutompata kama kweli Muislamu amekubali Uislamu wake, hutompata kwa kusikia habari kama hizi akaingia kwenye klabu ya ulevi akawa analewa sasa, akaingia kwenye klabu ya zinaa akazini, hutompata tena Muislamu akafanya hivyo akisikia habari kama hizi. Kama anakubali kwamba Mwenyezi Mungu yupo, kama anakubali kwamba iko siku ataulizwa, hatoingia kwenye bahari za makosa.
Waliopata kipigo hicho, ittabau, wamefuata kwa hakika ma askhata Allah, yale ambayo yamemkasirisha Mwenyezi Mungu. Tazama ndugu zetu, jamii zetu, vijana wenzetu ambavyo wanafuata mambo ambayo yanamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mnamkera sana. Wakarihu ridwanahu, na wakachukia kumridhisha Mwenyezi Mungu yeye. Tazama binadamu wengi wanavyochukia sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Peleka mhadhara pahala, waambie watu bana, umu garini msifungue muziki umu, weka Qur'ani kidogo, angalau watu wapate burudani umu, angalau kichwa nyoyo zao. Basi watu wanachukia kabisa kabisa, ni Waislamu wao. Hakadha wakarihu ridwanahu, wakachukia radhi za kuweza kumridhisha Allahu subhanahu wa ta'ala. Fa ahbata a'malahum, Mwenyezi Mungu alichokifanya ni kuweza kuporomosha matendo yao, asiyakubalie, asiyalipi kitu. Tuangalie kidogo sharha ya neno moja moja kwenye aya tano hizo. Alipozungumza Allahu tabaraka wa taala kwenye aya nambari 24 aliposema afala yatadabbaruna alqur'ana ay yatafakkaruna fihi, hivi watu hawawezi kufikiria wakati wanaposoma Qur'an al-Karim, wasivute fikra ya mambo yaliyotajwa kwenye Qur'an hiyo. Fayarifuna alhaqqa min albatil, wakaweza kuelewa ukweli, wakaweza kujua haki kutokana na batil, wakaweza kufahamu hilo. Am ala qulubin aqfaluha bal ala qulubi lahum, bali hawafahamu watu haki ya Qur'an al-Karim. Qur'an hawaitambui watu. Miaka na miaka anasota darasani haitambui mtu Qur'an al-Karim. Miaka na miaka hivi sasa hapo alipo ana miaka 50 mtu ana miaka 40, ana miaka 30, Qur'ani haitambui. Kwa nini? Bal ala qulubi lahum, bali kwenye nyoyo zao aqfaluha, kuna makafuli. Fahum la yafhamuna, basi wao hawafahamu kabisa. In tadabbaru, iwapo wataizingatia Qur'an al-Karim hawezi kufahamu, kwa sababu mwenye kuweka ufahamu ni Allahu jalla jalaluhu. Mwenyewe anasema muogopeni Allahu wa yuallimukumullahu, na Mwenyezi Mungu kwa sababu hiyo ili apate kuwafahamisha nyinyi sheria yake. Lakini kama itakuwa huipendi Qur'an al-Karim, basi Mwenyezi Mungu anakunyang'anya ufahamu, hata uweke mazingatio namna gani, utachoka kupiga makelele, lakini ukiondoka pale mna kitu, hakuna mabadiliko yoyote ambayo labda pengine umechukua kutoka kwenye Qur'an al-Karim. Kivazi chako hakina tofauti na kivazi cha kafiri. Binafsi ukaonekanika labda umetembea na Johni, hatojulikana Muislamu ni nani kabisa kabisa. Kuna ndugu zangu walikwenda zao maeneo ya haja huko, basi ilifikia wakati muda wa sala tayari ushafika, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Wakaona sasa hapa sisi ni wageni, tumtafute ambaye kidogo ana mtizamo wa kuulizwa. Basi wakamuona kijana mmoja amevaa suruali kipande na huku manywele timtim kama Bob Marley vile alivyo. Wakaona huyu bila shaka atakuwa sio mtu wa hapa, huyu ni mgeni huyu. Wakamwona mwingine kidogo kidogo amevaa suruali yenye ustaarabu kidogo, basi wakaona huyu ndio kumuuliza. Walipomuuliza akamwambia, kijana akajibu, mimi hapa ni mgeni kabisa kabisa, sio mwenyeji wa hapa, bali yule pale ambaye amemuona amevaa vile ndiyo mwenyeji wa hapa.